Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na rehema zake, lakini vile vile nitumie nafasi hii niungane na waombolezaji wenzangu wote tulioko hapa kupeana pole sote kwa msiba huu mkubwa uliolipata taifa letu la kuondokewa na wapendwa wetu kwenye ajali ya ndege ambayo tulipata ajali hii jana hapa Bukoba mkoa wa Kagera. Nitumie nafasi hii kuwapa pole sana wafiwa, familia za wapendwa wetu. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na wote katika dini zetu tunaamini kwamba kila jambo tuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niungane na waombolezaji wote kuwaombea roho za marehemu, Mwenyezi Mungu aziweke mahala pema peponi. Lakini vile vile tuendelee kuwaombea ndugu zetu majeruhi ili Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha afya zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama walivyoshirikiana na wavuvi pamoja na wananchi wa mkoa wetu wa Kagera katika kuokoa ndugu zetu ambao bila jitihada hii kubwa lakini yenye ushirikiano mkubwa ya wananchi wetu pengine tungekuwa tunasema mambo mengine, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulisimamia zoezi hili la uokoaji pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wavuvi pamoja na wananchi, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa kusema kwamba katika tukio lolote zuri na baya pia ni fursa ya kujifunza. Katika janga hili lenye majonzi makubwa, pia tumepokea maoni ya wananchi ya namna tunavyohitaji kujipanga vyema zaidi katika kuboresha mifumo ya uokoaji, na serikali hii sikivu ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, maoni haya tumeyachukua, tunaenda kuyafanyia kazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini vile vile katika kuyafanyia kazi maoni haya ya wananchi ya kuboresha mfumo wa uokoaji, vile vile tunatambua kwamba jitihada za rasilimali ya uokoaji pia tumeona jinsi gani sekta binafsi ilivyoweza kushiriki katika zoezi la uokoaji huu. Kwa hiyo kupitia kurugenzi ya maafa ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na sisi upande wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tunaenda kujipanga kuhakikisha idara hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashirikiana pamoja na sekta binafsi. Kwa mfano jana tumeona hata makreni ambayo yamesaidia katika uokoaji wa kutoa ndege kwenye maji, sekta binafsi imetoa ushirikiano mkubwa kwa serikali. Kwa hiyo tutajipanga kuhakikisha tunakuwa tuna database au tanzu data ya vifaa vya uokoaji ambavyo tutaendelea kuongeza bajeti ndani ya serikali, lakini vifaa ambavyo viko kwenye sekta binafsi na jiografia ya nchi yetu kupitia idara ya maafa tunajipanga vyema ili Mwenyezi Mungu azuie, lakini pale maafa yanapotokea basi tuweze kuwa tayari kwa ajili ya kukabiliana nayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru kwa nafasi hii.